Welcome once again to your number one YouTube channel, Gosachuma TV. It's another day, it's another football soccer reaction, and today we're gonna react the game Yanga against ASAS from Djibouti. Hapa tunaenda kutazama yale ambayo yamejiri katika mchezo mzima ambao umemalizika kwa magoli 5-1, huku Yanga wakiwa vinara kwa kuweza kushinda magoli hayo matano na wakivuka hatua nyingine ya kwenda kwenye michuano ya kuwania kufuzu hatua ya makundi Klabu Bingwa barani Afrika. So what we gonna do now is me and you just kwenda pamoja na kwenda kuitazama highlight ya mchezo mzima, kwa sababu game yote tumekwisha itazama na tunaenda kuichambua tu kwa yale mawili matatu na maeneo kadha wa kadha ambayo tutayachambua tunapopata time. Lakini baada ya hapo mimi nitahitaji comment yako, lakini pia kama utapenda kile ambacho nitakizungumza basi nitapenda like yako, lakini ukiweza kupenda zaidi ukashare kwa wadau wengine itakuwa ni vizuri tu. Lakini ukifanya jambo la msingi pale utakapo subscribe na kubonyeza alama ya kengele, na tutakwenda pamoja zaidi, kwa sababu notification zote zitakufikia kwa wakati ule ambao una hitaji. Hapa tunaenda kuitazama hii game kwa takribani dakika 7 tu, highlight ambazo zimefanywa na Azam TV. Shukran sana kwa kuniwezesha kufanya hivyo, na mimi nitakwenda kuichambua hii game kwa takribani dakika kadhaa tu, ikifika 10, 15, 20, itategemeana na vile ambavyo itanogea. Na baada ya hapo, today we gonna react some another music hip hop battle ambazo zinatokea sasa ni Afrika Mashariki. Khaligraph Jones kama mnavyomjua, mimi nitakwenda kukusimulia baadaye nini kimetokea na zile nyimbo ambazo ama diss track ambazo zimekwenda mfululizo kwa Khaligraph Jones. Lakini kwa sasa we are talking about soccer, we are talking about Yanga, we are talking about ASAS kutoka Djibouti. Let's get it on.
Wenye mji wanaingia, wananchi Yanga katika ufalme wao ndani ya Azam Complex Chamazi. Wanadada wamechomekea, akina kaka wamechomekea, watoto wamechomekea, wana fainali wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, mabao ambayo
Yep, kwa haraka haraka hapo nimeona kikosi cha Yanga kilichoanza ni tofauti na kikosi ama vikosi vitatu vya nyuma vilivyoanza. Kikosi cha leo kimekuwa tofauti kabisa na vikosi ambavyo vimechezeshwa tangu Gamondi kufika, nikizungumza mechi takriban 4 za kimashindano. Mechi ya kwanza ya Azam nikizungumza, mechi ya pili dhidi ya Simba nikizungumza, mechi ya tatu dhidi ya ASAS na mechi ya 4 dhidi ya KMC, na hii hapa ni mechi ya 5 tena wako na ASAS. Lakini vikosi ambavyo vimeanza ni tofauti kabisa kuanzia safu ya nyuma, ambapo katika mechi mbili tatu za nyuma tulimuona Yoyao, lakini vile vile tulimuona Lomalisa Mutambala ambaye katika mechi ya nyuma dhidi ya KMC hakuwepo, alicheza Kibabage. Lakini leo pia nimeona ingizo jipya la Kibwana Shomari akiwa anacheza namba 2, ya Yao kaenda kuukalia ubao. Lakini vile vile mechi ya KMC Maxi Mpia Nzengeli hakuanza, alianzia benchi. Leo tunaona ameanza hapa. Lakini Konkoni pia ameanza katika kipindi cha kwanza, Musonda akiwa amekaa benchi, lakini simuoni ndugu yangu Khalid Aucho, na katikati pale tunamuona Jonas Mkude, lakini vile vile simuoni Mudathir Yahya pale, namuona Babu Kaju. So tukitazama kwa haraka haraka jinsi ambavyo wameianzisha kikosi cha Yanga katika mechi tatu nne zilizopita, ni anapanga vikosi tofauti. Sijajua kama Gamondi anaamini katika quality ya wachezaji aliokuwa nao, ama inawezekana Gamondi bado anatafuta kikosi cha kwanza. Tusisifu sana Yanga ambavyo inacheza, lakini the way anavyobadilisha timu, anavyozichanganya timu, aidha wamemwambia bwana Profesa Nabi alikuwa anamchezesha kila mtu, ama ye mwenyewe anatafuta nani anaweza akawa bora na akawa kikosi cha kwanza. Leo tunamuona PACOME ZOUZOUA anaanzia benchi. Let's get it on.
yaliwapa nguvu kabisa. Leo Captain Mwamnyeto El Capitano ya Dar es Salaam Tanzania.
You see Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Ibrahim Abdallah Bacca, Bakari Nondo, ambapo ile iliyopita alicheza Dickson Job pamoja na Bacca, lakini hii tunaona tena ni Nondo pamoja na Bacca. Bacca ameweza kuwapia kwenye hizi mbili, lakini Okay, Gift bado hatujaweza kuona akianza, lakini humu na, wakati naangalia game yote aliingia. Salmu Abubakar Sure Boy, Jesus Moloko kama kawaida, Jonas Mkude, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Wonta Konkon Hafiz. So hapa naona ambaye amejirudia ni Stephane Aziz Ki, kajirudia takribani mechi tatu ameanza.
Nungu nungu wamwita siku hizi wa Mali. Kabumbi imeshaanza. Asalamu alaikum, ujambo na karibu sana katika mchezo huu wa ndewa wa soka la Tanzania wenye mji wako katika dimba la Azam Complex Chamazi. Yanga anaweka pasi nzuri kabisa, Jesus Ducapel Moloko anaweka cross kumtafuta Stefane
Stefani alikuwa anaikunja tu ile kibao cha ndani hivi, lakini unaona mashambulizi dakika ya kwanza tu Yanga wameanza kushambulia. Kwa hiyo inaonekana wameamua kupeleka pressure moja kwa moja. Winga Stephane Aziz Ki achezi namba 10 tena, anacheza kama winga, lakini unaona Moloko anacheza winga yake ya asili. Alafu kuna Maxi Mpia Nzengeli ndio inaonekana yeye ni namba 10, lakini namba 10 yake sasa haieleweki, yeye ndo alikuwa anacheza winga au na namba 10, vitu havieleweki humu ndani, lakini we anakipiga.
Tito Laksir. Sasa Tito yeye na mpira
Moja katika wachezaji wazuri ambao wanao hawa ASAS Djibouti ni pamoja na huyu jamaa Tito, nadhani ni Msudan Kusini, very talent player, yani amewasumbua kinoma Yanga.
anamwekea pembeni katika nafasi ile, Abbas Abdurrahman, pasi weka ndani kule, anayemtafuta ni Jezi Moloko Ducapel, lazimisha kupigana na Jezi Moloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Maki
Yaani Morocco yule sasa hivi ambaye anapiga macross mabovu mabovu, lakini kutokana na uchu wa wachezaji wa Yanga ambao wanahitaji kufunga, kuonyesha wanataka kufanya, kama ambapo ukiangalia kwa haraka haraka katika hili licha ya Morocco kuitupa ile cross ndani, kuna watu watatu walikuwa wanaifuata cross, watu watatu wanamfuata Morocco anapoenda. Kama unamuona hapo Maxi Mpia Nzengeli yuko kwenye boksi, alafu Konkon yuko kwenye boksi, alafu vile vile na Aziz Ki yuko kwenye boksi. Watu watatu wako kwenye boksi kwa uchu, na wote walikuwa katika uelekeo wa mpira wa cross ambayo inapigwa. Hakuna aliyekaa huku mwisho, wote walikuwa wanajua kabisa Morocco uwezo wake wa kupiga cross unakuwaga ni mdogo, cross fupi tu za ndani hapa. Kwa hiyo wote wameenda kukaa sehemu moja. Ukiangalia hili goli linafunga Maxi, pia alikuwa na uwezo wa kufunga Hafiz Konkon. Yaani goli alofunga Maxi hapa itaenda pia alikuwa na uwezo wa kufunga Konkon
Jezi Moloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Marcus Pia Nzengeli.
kama wangefanya rotation.
Wandewa wameanza kazi yao, anaona kama ilichomoka hivyo, anachomekea mwenyewe mkongomani huyu Max,
Yeah, sasa tuangalie hapa the way, turudi nyuma kidogo.
mkongomani huyu
Umeona Max anapopiga kichwa, Hafizi alikuwepo, ingawa Hafizi asingefunga kwa kichwa, alikuwa na uwezo wa kufunga kwa tiktaka. Na hii mpira ungeweza kudondoka maeneo ya karibu ambayo nani Aziz Ki Stefan angeweza kuupata vile vile. So watu watatu walikuwa kwenye
Max Mpia Nzengeli akamtazama golikipa akamwambia, yani hapo bado hujasema,
yeah. Sijui unaona mpira unakuja, yupo Stephane Aziz Ki, yupo Maxi Mpia Nzengeli, alafu yupo Konkon. Hawa wote walikuwa na uwezo wa kufunga, na hawa watatu wote wamekushambulia, wako kwenye box, na kwa ujumla wako wanne pamoja na Morocco, wote wameingia ndani, wameenda kushambulia watu wanne. So kushambuliwa na watu wanne, watu wote wako kwenye box, acha masiara. Kulikuwa mna mtu wa rebound, lakini yote ya yote, kuna wakati mwingine viungo ambao wamecheza nao Sure Boy pamoja na Mkude si watu wa kupress, lazima wangekuwepo kwenye mstari.
mpaka useme, yani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum. Huu ndio mpira sasa, Max Nzengeli hamna papa
Huyu Max mama, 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 mama.
Hivi nyinyi mmeona kibao alichokipiga Max hapa mwanangu akijafika tu, lakini mmeangalia kibao alichokipiga Max Mpia Aziz.
Waziri wa kazi maalum undwa mpira sasa. Max Nzengeli hamna papatu hapo, kwa pasi nzuri katika nafasi Stephane Aziz Ki, bado Stefane,
Angalia kaichimba ile kibao, alafu ni namba 10 huko juu. Azizi kakosa tu mwenyewe goli la wazi.
goal kick,
Yaani kapigiwa kibao cha dunia, sijui kama mnanielewa kibao cha dunia.
goal kick,
Ni Azizi mwenyewe hakutulia, ambapo alikuwa na uwezo wa kuufinya ule mpira.
goal kick.
Tena hapa kidogo.
Nzengeli hamna papatu hapo, kwa pasi nzuri katika nafasi Stephane Aziz Ki, bado Stefane,
Kibao. Kwa hiyo kwa Azizi alikuwa anatafuta mguu wake. Lakini Azizi mguu wake una nguvu sana, anaweza akapiga kidogo tu akasema.
goal kick. Amepoteza nafasi Stephane Aziz Ki, cheza pasi ndefu kumtafuta Hafiz Konkon. Hafiz
Mpira kauparata parata tu, hajaupiga vile unavyotakiwa kupiga,
aliscrew mpira vizuri kabisa Hafiz kutafuta engo ya pili ya goli.
ila hajaupata mpira.
Yuko pale wakati wachezaji wa Asas wakiongozwa na Gilbert Kaze. Hii ni moja kati ya vitu alivyofanya Stephane Aziz Ki, alimpa mateso bila huruma. Goalkeeper inazungushwa maridadi kabisa, cheza vizuri Gilbert Kaze, ni mzuri sana wa vichwa.
Watoto sio kwamba walikuwa wabaya. Au mtu anaitwa Tito, huyu Tito
Katika nafasi sasa ile Abbas Traore, Traore yeye na boli anaondosha Bakari Nondo Mwamnyeto.
kana
Stephane Aziz Ki, Stefan anaiomba tena, Stefan Aziz Ki, Stefan weka ndani ya Hafiz Konkon
angalia wewe Babu Kaji wewe. Sasa wewe unakosaje hapo? Kwa Konkoni mwenyewe tayari alikuwa kashapiga fyongo, angekuwa nje kidogo hapo alikuwa kashauweka nje, maana alikuwa na wasiwasi wa beki ata block na nini. Lakini angalia pasi ya Babu Kaji. Ukitaka kujua watu wanaelewana wako fiti, mpira ambao ameuchukua Stephane Aziz Ki kauchukua akampa Babu Kaji.
Mnyeto, Stefan Aziz Ki,
Babu Kaji ukamuona kabisa mwanangu anapita, na hakutaka kumpitishia uchochoroni hapa hapa, kamsubiri apite ule mpira, kaunyanyua.
Stefan anaiomba
Babu Kaji kaunyanyua.
tena, Stephane Aziz Ki, Stefan weka ndani ya Hafiz Konkon, ni Konki Master,
Unakosaje? Yaani mfano wewe ndo Theophile Bamchina ambaye hajui mpira hata danadana mbili hajui, sawa? Tunajua Bamchina hujui mpira, unakosaje goli la Konkoni? Au mwanangu John hapa bwana kwa Konkoni, yani kama ndo wewe kisha kukuta pale unakosaje? Yani Konkoni bado anatakiwa kuonyesha, sio kwa hivi anakuta imedondoka anaipachika. Mbona hiyo Saponga alishaweka ngoma kama tatu hivi za hivi hivi, Saponga ashafunga sana. Lakini sasa tunataka uonyeshe vile mtu umemchukua, umempindua striker au umepiga kichwa kama wewe unasema yes, hii yenyewe.
ni Konkon Hafiz, striker ambao Miguel Gamondi anasema alianza kumlinda atafute fitness yake, alifanya kila kinachowezekana, mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkon, striker la boli, striker la wananchi, striker la kijani
Sawa. Alishapiga kwenye ugoko. Aliupiga mpira kwenye ugoko, sio kwa kudhamiria. Angalieni, angalieni. Angalieni anaupiga kwenye ugoko ule mpira. Ule mpira anaupata vibaya ule, akakuwa na mashaka mpira unaenda nje.
na njano, akakandamiza mpira umekwenda kambani, mguu wa kuchimba dhahabu na kwenda kusujudu pale. Wananchi wanaifanya siku njema kabisa hii, na Asas nao wanapambana, wataweza kufika wanapotaka, wamepoteza tena. Dakika 45
Ile highlight
za kipindi cha kwanza, kila kitu PACOME ZOUZOUA, Zizu wa Ivory Coast na bleach yake yule kaingia, anawekea Tito, anakwenda kukata chini kabisa kule, mwamuzi anasema ni foul, anaonyeshwa kadi ya njano
safi sana. Kadi lazima ule kadi, lazima ule kadi.
na Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza kumtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zouzoua,
Kipa hapa ndo alipoona ajivunje akatoka mazima. Hivi wewe mtaniletea balaa.
mama we,
Mpigaji kama
ipo dawa moja maarufu kwelikweli, inatibu magonjwa yote, malaria, UTI, Tena Sugu Zizu, the master professor.
Kakapo. Hapa ndo alipovunjika mtu hapa. Hii baskeli ndo imemvunja nyonga.
Zizu
Kwa maana kipa baada hapa hakuendelea na game. Kwa hiyo alipigwa hii baiskeli hapa.
the master
Hapa ndo nyonga ika. Kwa hiyo akalazimisha kunyanyuka, kulazimisha kunyanyuka, kuta mpira umeruka, alafu akataka kuchuja, akapigwa tena tena.
Professor Eli Professor akaikosea, akasaisha. The best man knows to correct mistakes.
Na hapo lazima
Oh wow, amewatesa kwelikweli. Asas anakwenda juu, anafurahia Asas mpaka waseme, bado hawajasema. Wamekutana na Wandewa, anawekea Max Mpia Nzengeli. Max, nafasi nyingine tena, oh! Kudadadeki taua mtu, yani hapo bado Kibabage.
kapiga jiwe. Amenifurahisha Baraka Mtui hapa.
Max, nafasi nyingine tena, sema wamekutana na
Kasema kama mimi the way ambavyo nimesema like mpaka useme like kuna dada deki kapiga jiwe. Sasa ndio yule Konkoni alitakiwa anapiga jiwe kama hili. Yaani mpaka likipao unasema okay, yeah, hii ilikuwa ngoma jiwe.
Wandewa,
Angalia jiwe alilopiga Max.
anawekea Max Mpia Nzengeli.
Weka kapiga
Max, nafasi nyingine tena, oh! Kudadadeki taua mtu, yani hapo bado Kibabage.
kuna dada
Hey, hey.
oh, ndo mchezo safi sana.
Cheza golikipa dhidi ya Mzize Francis, anaweka cross.
Kate kipa.
Oh, wow! Clement Mzize, mwite Drogba Bongo. Clement Francis Mzize anaweka kamba inayokwenda kambani, golikipa Ali
Kipa kama hapa ndo nampenda Kibabage dhidi ya Lomalisa. Kibabage ana speed ya kushambulia. Speed ana Lomalisa ana control, ana pass, lakini hana speed. Kuna wakati Yanga inahitaji speed. So ukimwangalia Kibabage utofauti wake na Lomalisa, Kibabage ana speed ya kwenda mbele. Na sawa, cross zake kwa wakati mwingine zinakuwa hivyo hivyo, lakini ni anapiga cross nyingi sana zenye kuchonganisha mbele kuliko waziri wa maji. Na kwa Yanga hii ambayo inacheza haina striker mtu wa kupiga vichwa, inahitaji mtu kama Kibabage ambaye atakuwa anazimwaga tu katikati, anazimwaga tu katikati. So Kibabage doing a perfect job.
Manusura avunje nyonga. Bao la kikatili, bendera ya Yanga inapepea juu mawinguni. Unaweza ukakimbia TV kama ni mpinzani. Wanaingia sasa vijana.
Iweke!
Ibrahim Oi bin Taban, yaani mpaka useme muda mwingine unajikuta hata una tabasamu.
Bado hujasema bado. Safi.
Ilinyoshwa vizuri sana na Ibrahim Muhammad Traore.
Ingeingia goli pale alikuwa. Weka jiwe lingine.
Traore acheza, goalkeeper Shigishiara.
Ukiangalia hii move ambayo hawa vijana wamepata pita hapa, ndo naposema mtu kama Gift Fred, mnamwita Gigi nyinyi wenyewe, sijui Jiji, sijui ni nani, ni bado beki ambaye anashindwa kusaidia, bado hajajua kufanya covering vizuri. Hii move ilivyoanza, kama mtu aliangalia game nzima, Kibwana alishambulia afu wale wakaokoa, ikapigwa ndefu. Ilivyopigwa ndefu, Gigi alitakiwa aingie ndani amfanyie covering Kibwana. Hapa alitakiwa Gigi awe anakaba, Kibwana awe nyuma yake, alafu nyuma ya Kibwana ndio awepo nyuma ya Kibwana ndio awepo Mauya. Sasa kilichotokea akamfanya mpaka Kibwana aende kufanya kazi yake ilivyo, na Gigi ukimwangalia still anashindwa kunusa hatari kwamba mtu anakuja, mkabe wewe, intercept pass kabla haijafika kwa mshambuliaji. Lakini unaona Gigi kaweka mikono nyuma, anaacha Mauya afukuzane naye. Mauya yuko nyuma, hana uwezo wa kuintercept pass. So Gigi alitakiwa aintercept hii pasi kwa kutokea. So kwa kuwa Gigi ni mzito, hana mazoezi, hana match fitness, huyu Gift, sijui nikisema Gigi watu wanajua Gigi Mahela, sijui Gigi nani, Gigi Mane. No, nikiwa nazungumzia Gift. Gift ameshindwa, amesimama, anashindwa kwenda na mpira. Hii mpira alikuwa anatokea yeye, ana intercept ule mpira.
Alafu Mauya alikuwa anatakiwa akae nyuma ya Gigi, yeye kaenda kusimama na anasubiria mtu akiupata mpira apige cross, anashindwa kumtaki. Mwisho wa siku Mauya kutoka nyuma katika boksi kukiwa na mshambuliaji hatari kama Tito, utafanya tu foul. That's the way ambayo Tito amefanya foul. Nani Mauya amefanya foul, utafanya tu foul. Na refa kama ndo hivyo tayari mshakula chuma nne, hawezi ku hii mbeleko la Simba na Yanga mtalaumiana kama ni bila bila, ila hii hata mimi naweka tuta kwa sababu Gigi bado yupo tu, ameweka mikono nyuma anaangalia.
Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty na anamfuata goalkeeper.
Anaitwa Diego
Hiyo hapo Tito, kwa mujibu wa referee Amalila Monje katika nafasi ile.
Mauya
Tito, bao la kufutia machozi kwa Zalan Kusini, angalau anafunga bao moja.
akiwa
Ilianzia hapa, referee Amalila Monje akasema umecheza foul.
kwamba watu
Tabata pale Magengeni ametulia akifuatilia boli kwenye TV inchi 64. Oh! Ni kilio kwa kweli, ni mateso kweli. Max Mpia Nzengeli hapa na shaka. Max Mpia Nzengeli obviously. Move kali kweli kweli, hata wapinzani wameipenda, si ndio jamani? Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanaki mara nyingi hizo. Max Mpia Nzengeli bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita. President anasema.
mpaka hapa bwana Maxi Mpia Nzengeli ni pamoja na Pacome, okay, lakini wanamsifu sana Pacome, lakini Max Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, ambapo ukimtazama katika kafanya involvement katika goli tano, kama goli mbili hivi kazifunga na goli moja kaisababisha. So ni mtu ambaye amehusika katika magoli matatu kwa uhakika. So Max Mpia Nzengeli kwangu mimi ndo man of the match. Mtu akiuliza nani man of the match ni Max Mpia Nzengeli. Ilikuwa siku yake na akaamua, naonekana akataka kuonyesha kwamba watu wameenda wamechomekea kwa ajili ya Max Mpia Nzengeli, na yeye kaonyesha kile alichokifanya. Akafunga goli la kwanza, lakini vile vile goli la pili la pili kakaba mpira ukaenda kwa Stephane Aziz Ki, kamrudishia Babu Kaju, okay, alikuwa mbali. Goli la tatu katoa pasi ya uchochoroni, imeenda vizuri. Goli la nne hakuhusika sana, na goli la tano kafunga yeye mwenyewe. So Max Mpia Nzengeli kwangu mimi ndio alikuwa best of the best kwa wananchi, pamoja na kwamba wote wamefanya vizuri. Kibwana fresh kabisa kama alikuwa anacheza vile, na Mkude kama ndo alizaliwa Yanga, pamoja na yote hayo, but Max Mpia Nzengeli leo ndo best. Jana sijui, I don't know when, mimi niko Marekani kwa sasa, but Max Mpia Nzengeli, he is the best of the best. So kwa leo mimi nasema let's finish it up here. Let's miss with another reaction. Another reaction. I am a president Goza. Please like, comment kama unataka kucomment nani best wa game ya Yanga dhidi ya ASAS DJIBOUT. Wewe unadhani nani alikuwa man of the match? I mean that man of the match. Just comment down there, like, share, subscribe. It's a Gosachuma TV. I am Goza.